Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa neema yako uliyotupatia siku ya leo. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu Kristo, kwa maana unaweza yote. Wewe ndiye msaada wetu. Wewe ndiye kimbilio letu. Ninakutukuza Bwana Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu katufundishe. Karibu Roho Mtakatifu kaseme nasi siku ya leo. Tuna kiu na neno lako. Tuna kiu na ujumbe wako. Ninaomba Bwana Yesu tusaidie. Tusaidie Bwana Yesu Kristo kuyatenda mapenzi yako. Tusaidie Bwana Yesu Kristo kuyatenda mapenzi yako. Mapenzi yako Yesu Kristo. Mapenzi yako Yesu Kristo. Mapenzi yako Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu ukayatimize mapenzi yako. Ninaomba Bwana Yesu Kristo wasaidie watu hawa wanaolisikia neno hili waweze kuishi maisha matakatifu, waweze kuwa na imani ya kukuamini wewe Yesu Kristo ili waweze kwenda mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Tunaendelea na episodi namba 4 au sehemu ya 4 au part 4 ya ujumbe huu wenye kichwa kinachosema watu wenye imani walikubali kuteseka kwa ajili ya Kristo ili waingie mbinguni. Watu wenye imani walikubali kuteseka kwa ajili ya Kristo ili waingie mbinguni. Mtu wa Mungu nayelisikia neno hili, ili uweze kwenda mbinguni lazima cha kwanza umwamini Yesu Kristo kama tulivyosema kwenye hizi episodi zilizopita. Ninaomba kama ulikuwa hujazifuatilia, naomba ufuatilie episode number 1, number 2, number 3. Yaani sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu ya ujumbe huu. Utajifunza mambo mengi sana. Tuliona kwamba ukimwamini Yesu Kristo kwa moyo wako na ukakubali kumfuata Yesu Kristo, basi utafika mbinguni. Utafika mbinguni. Sasa imani ni kumwamini Yesu. Usije ukadanganywa na mtu kwamba imani ni kuwa na magari. Ukiwa na imani utakuwa na magari, utakuwa na majumba, utakuwa tajiri sana, utakuwa maarufu sana. Hao wanakudanganya. Haitakufaa chochote ndugu yangu ukipata mali zote za dunia ukaenda jehanamu. Wapo watu wengi sana, wachungaji wengi sana, mitume wengi sana, manabii wengi sana ambao wamekuwa na mali nyingi sana, wamekuwa na umaarufu mwingi sana, lakini tunavyozungumza wanateseka katika moto wa jehanamu. Wako kuzimu, wanasubiri kwenda jehanamu siku ya mwisho. Ndugu yangu, mali hizi zitakusaidia nini? Mali hizi zitakusaidia nini? Mwamini Yesu Kristo. Tegemee Yesu Kristo. Imani ni kumwamini Yesu na kumfuata Yesu na kwenda mbinguni. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani mambo yanayotarajiwa ni kwenda mbinguni. Hasa huyo anayekwambia kwamba imani ni kuwa na magari, majumba, hapana, wewe anakudanganya. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, kwamba natarajia kwenda mbinguni na nitafika kwa neema ya Mungu, na unaanza kuishi maisha matakatifu tangu muda huo. Sasa imani yako itakupelekea kwenda mbinguni kwa sababu unaamini utafika, na unaamini kwamba Yesu alikufa msalabani ili wewe ufike mbinguni. Wengi wanasema Yesu alikufa msalabani ili tuwe matajiri. Yesu alikufa msalabani ili sisi tuwe watu maarufu. Nataka nikwambie huo ni udanganyifu wa kipepo. Ni udanganyifu wa kipepo. Ni udanganyifu wa shetani. Shetani anadanganya sana watu. Shetani anadanganya watu sana. Yesu alikufa msalabani ili twende mbinguni. Yesu alikufa msalabani ili twende mbinguni.
Narudia tena, Yesu alikufa msalabani akaimwaga damu yake ili atuokoe, atutoe kwenye ufalme wa giza, atuhamishe, atuingize mbinguni siku ya mwisho. Hilo ndio lengo kubwa la Yesu kufa msalabani. Basi tuangalie watu waliokuwa na imani, waliokubali kuteseka kwa ajili ya Yesu Kristo. Tutaangalia Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea. Kwenye ile episode namba 3 tulimuona Ayubu ni mtu aliyekuwa na imani ambaye alikubali kuteseka kwa ajili ya Yesu, hakumsaliti Yesu na mwisho wa siku alienda mbinguni. Sasa hapa kwenye hii episode na namba 4 tutaendelea pia kuangalia watu mbalimbali ambao walikuwa na imani, ambao pia tutasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza. Naamini Mungu atatufunulia siri nyingi sana. Natamani sana katika somo hili tuweze kuongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, ili tusiweze kutumia akili zetu wala fahamu zetu. Tutumie uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu kupambanua jinsi ya kumwamini Yesu na kumfuata Yesu ili tuende mbinguni. Basi tuangalie hii Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza. Inasema hivi: panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Ndugu yangu, tunaona hapa Herode alikuwa ni mfalme kama mnavyofahamu, lakini huyo Herode alikuwa anatumiwa na shetani kulitesa kanisa. Sasa hawa mitume wa Yesu walikubali kuteseka ili waende mbinguni. Tunaona hapa mtu mmoja anaitwa Yakobo alikubali kukatwa upanga ili aende mbinguni. Sasa huyu Yakobo huyu angekataa kwamba sitaki kukatwa upanga, sitaki, angepotea. Alikubali kuteseka kwa ajili ya Kristo. Yaani usimkane Yesu. Kuna wengine unaweza ukabananishwa mahali, mtu ameshika bastola au ameshika upanga, anakwambia ukimkubali Yesu na kukata shingo, au ukimkubali Yesu na kupiga bastola, ukimkataa na kuachilia. Nataka nikuambie, ukimkubali Yesu utaenda mbinguni, ukimkataa Yesu utaenda motoni. Hey. Yesu anatafuta watu ambao wanaweza wakamkiri, wakamwamini, wakamtegemea kwa gharama yoyote, hata kama wanapitia majaribu kiasi gani, hata kama wanapitia majaribu kiasi gani, magumu kiasi gani, waendelee kumtii Yesu na kumfuata Yesu kwa machozi. Hawa mitume wa Yesu walimtii Yesu kwa machozi, walikubali kwa gharama kubwa kumfuata Yesu. Tuendelee, mstari ule wa 3 anasema, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika Mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli waliofanywa. Nitarudia mstari wa 9. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chumba cha kuingilia mjini. Ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro akakifungua. Alipoitambua sauti ya Petro hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaona hapa Biblia Takatifu inaelezea namna ambavyo mitume wa Yesu walikubali kuteseka kwa ajili ya Yesu. Shetani alimwinua mfalme Herode ili awatese, lakini hawakumwacha Mungu. Ni wewe tu unayeteseka afu unamwacha Mungu, ni wewe tu. Lakini wengine wanaendelea kuvumilia. Petro aliwekwa gerezani, lakini hakumwacha Mungu. Yakobo alikatwa kwa upanga, lakini hakumwacha Mungu. Ni wakati natakiwa tuinuke sasa kwa ajili ya kumtafuta Mungu kwa gharama yoyote. Tumtafute Mungu kwa machozi, tumtafute Mungu kwa nguvu zetu zote, tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Tumtafute Yesu Kristo, tumfuate Yesu Kristo kwa gharama yoyote. Tukubali kuacha vyote ili tumfuate Yesu. Tukubali kuacha mali za kidunia, tukubali kuacha tamaa za kidunia, tukubali kuacha anasa za kidunia, tukubali kujitenga na uzinzi, tukubali kujitenga na uasherati, tukubali kujitenga na ulevi, tukubali kujitenga na uchangudoa, tukubali kujitenga na ukahaba, tukubali kujitenga na mambo ya kidunia ili tumtafute Mungu aliye hai. Siku ya mwisho utapata taji ya uzima kama utakubali kumtafuta Mungu kwa gharama yoyote. Utapata taji ya uzima. Utapata taji ya uzima. Asante sana kwa kufuatilia episode hii, episode ya 4. Episode ya 4 inaishia hapa. Nataka nikuombee sasa na nikuombe ufuatilie episode namba 5.
Kwa maana somo hili bado linaendelea. Mungu akubariki sana. Lishike neno la Mungu. Tegemee Mungu, kubali kuteseka kwa ajili ya Yesu Kristo. Utapata taji ya uzima mbinguni. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa neema yako uliyotupatia siku ya leo. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu Kristo, kwa maana unaweza yote. Wewe ndiye Mungu muweza wa yote. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu muweza wa yote. Wewe ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega. Ninakutukuza Bwana Yesu. Ninaomba Bwana Yesu Kristo, okoa roho zako Bwana Yesu Kristo. Tazama Bwana, kuna watu wamenasa katika uzinzi, wamenasa katika ulevi, wamenasa katika mali za kipepo, wamenasa katika kafara za kishetani. Ninaomba Bwana Yesu waokoe, watenge na nguvu za giza, watenge na dhambi za ulimwengu. Kila mmoja ambaye anateseka katika dhambi za kidunia, ninaomba Bwana Yesu muokoe, komboa maisha yake, apate neema kurithi uzima wa milele. Tazama Bwana Yesu, tunahitaji ukombozi wako, tunahitaji neema yako. Okoa maisha yetu Bwana Yesu, okoa nafsi zetu Bwana Yesu, okoa roho zetu Bwana Yesu. Tunakuja mbele zako Bwana Yesu Kristo, tunahitaji neema yako. Karibu Bwana Yesu, ukatuhurumie, ukatuokoe katika jina la Yesu Kristo. Naweka muhuri wa Roho Mtakatifu na chapa za Yesu Kristo ndani ya moyo, ndani ya nafsi, ndani ya roho, ndani ya mwili wa mtu aliyelisikia neno hili. Ndani ya roho yake kuwe na uzima, ndani ya moyo wake kuwe na uzima, ndani ya nafsi yake kuwe na uzima. Siku ya mwisho apate neema ya kuingia mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana uliyekubali kufuatilia hii episodi namba 4. Ninaomba ufuatilie episodi namba 5 kwa maana somo hili bado linaendelea. Yesu Kristo akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amina.